Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Agnes Stefano Haule.
Ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma.
Kijiji gani?
Kijiji cha Matengo.
Cha Matengo.
Ndio.
Wilaya gani?
Wilaya ya Ruvuma.
Ndio. Je, kamera zetu leo za 24 Technical Radio zimekutana na wewe hapa zikiangazia kwamba wewe ni mwanakipaji. Una kipaji cha nini wewe labda?
Kipaji changu naandika story.
Ndio.
Lakini pia ni mwalimu wa sanaa, huwa anafundisha waigizaji jinsi ya kuigiza.
Yaani kama vipi? Sanaa ipi? Kuimba, kuigiza na nini?
Nyimbo naandika na filamu pia naandika, natunga story.
Labda kuna filamu hata moja tayari yani nani ulishatunga na ikatoka?
Hapana, zote ambazo nimetunga bado nimezihifadhi, sijafanikiwa kuzitoa.
Sababu ya nani ushindwa nani kuzitoa ni nini labda?
Sababu kuu ni hali ya kiuchumi na mazingira niliyopo, kwa sababu nipo kijijini, sapota ni ndogo sana.
Wito wako nini kwa Watanzania na watu mbalimbali ambao wanakuwa na wito wa kuwafadhili watu kama nyinyi? Unahitaji nini labda?
Wito wangu kwa Watanzania, tunahitaji msaada kwa sababu watu wengi sana wenye vipaji wako vijijini, ni wengi wanaweza, wengi wanatamani kufanya jambo fulani, lakini wanakuwa wanashindwa kutokana na mazingira. Na pia tunahitaji pia Watanzania mtusapoti kwa watu wengine wenye ulemavu, nao pia wanakuwa wana vipaji, wanaweza kufanya jambo, lakini wanakuwa wanashindwa kutokana na mazingira, na pia hakuna mtu wa kuwashika mkono.
Kikundi chako kinaitwaje labda?
Kinaitwa Ndelenyuma Arts Group.
Kina miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Kina miaka 2.
Kina miaka 2.
Ndio.
Na kina nani wasanii wangapi ambao wapo?
Kina wanachama 9.
Kina wanachama 9.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi labda mmefika kwenye hatua gani ambayo mnataka msonge mbele?
Mpaka sasa tumeshafanya mazoezi na wako tayari kwa kazi. Tunatarajia kushuti kwa muda kidogo hapo mbele, huenda ni mwezi mmoja baadaye.
Ndio.
Lakini kutokana na hali ya kiuchumi bado tunachangishana ili tupate hela ambayo itatusaidia kuchukua kamera na maeneo ambayo tutafanyia kazi.
Utaalamu huu sasa wewe yani umeupata wapi na kuweza kuwakusanya watu na kutengeneza hii sanaa? Utaalamu huu yani umeupata wapi?
Ni kipaji ambacho nilikuwa nacho toka shuleni, nilikuwa nawasimulia watu hadithi, walikuwa wanakusanyika wananisikiliza. Lakini baadaye nilivyoenda mbele zaidi, nilivyoanza kuandika story, ndipo nilipoamua kuwachukua watu na kuwaelimisha maana ya sanaa ni nini. Baada ya kujua kwamba maana ya sanaa ni nini, wote wakakubali kwamba wataungana na mimi kukuza vipaji vyao.
Wito wako nini kwa Watanzania ambao wanakutazama kupitia 24 Technical Radio and KUJOKA Online TV?
Wito wangu, naomba sana kwa serikali yetu pendwa, tunahitaji sapoti kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vipaji vijijini vipo na filamu zetu zinaelimisha, zina mandhari mazuri, zina maudhui mazuri. Kwa hiyo wito wangu, naomba mtusapoti, naomba sana sapoti yenu.
Kama ipi support gani hiyo yani kwenu nyinyi kwa sasa hivi sasa, ili kwamba muweze kufanikiwa kwa haraka?
Ndio, kwa sababu sanaa ni kazi, lakini pia tunahitaji kuinuliwa kiuchumi ili tuweze kufanya mambo mengine, mfano kilimo na ufugaji. Kwa hiyo wito wangu, hata tukipata mikopo, tukapata fursa kupata mikopo, hatutafanya tu sanaa, tutafanya sanaa na pia tutafanya na mambo mengine, mfano kilimo, ufugaji, tukakuza pato la nchi.